Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana kwenye nafasi zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Tupo hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Kama kawaida yao, kukicha basi wanaamka na huyu dada, likizama basi wanaamka na huyu dada. Tunafahamu yuko zake huko China, alienda kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kupata mzigo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko zake kule China, lakini mapicha picha ni mengi sana kama ambavyo tunakuwa tunaona. Lakini kumbe wao Team Zari wanakuwa wanaumia jinsi mrembo huyu mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anapiga picha za kupendeza kweli kweli. Wakiona watu wengi wanamsifia Hamisa kapendeza, Hamisa kapendeza, basi kwao inakuwa vile wanaumia fulani hivi. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinawatesa sana. Na siku ya jana nadhani naweza kuletea taarifa baada ya Konde Boy Harmonize kuwa amemsifia kwamba mwanadada Hamisa bana ni mdada ambaye hasifiwi kwa watu wengi, haonekani kutajwa na watu wengi au kuliliwa na watu wengi. Licha kuwa ni mzuri sana, anavutia sana, lakini ndo hivyo, ni mtu ambaye inaonekana watu hawataki kujivunia kuwa naye. Lakini siri zinasemekana ni kwamba mrembo huyu bana huwa anatoka na waume za watu, ndio maana hakuna mwanaume yeyote ambaye huwa anatoka nje na kusema kwamba huyu ni mwanamke wangu au kujivunia kwamba mimi namiliki mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa sababu ya kudeti na wanaume za watu, that's why wanakuwa wanamficha ficha, kama wasema kwamba wanamficha kama ARV, yani manake hataki kuwa exposed, hataki kuonekana kwamba ni pisi ya nani. So Team Zari bana wamekuja hapa na wakaposti katuni moja hivi, katuni moja wakimcheka mwanadada Hamisa Mobetto kwamba aliko kule China bana sasa hivi, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anapiga piga sana mapicha, anakuwa anabana sana tumbo, yani kiasi kwamba kupumua anakuwa anashindwa. Ni baada ya kuwa ameposti hapa katuni moja kama paka fulani hivi, paka fulani kama sio paka ila ni katuni, tunasema ni katuni. Akasema kwamba nimebana tumbo tayari, piga picha sasa haraka, nashindwa kupumua vizuri. Hii ni katuni inalalamika kwamba jamani, mimi nimeshabana tumbo haraka, naomba upige picha dadangu. Huyu dadangu akiwa kule China, dada yenu Pugi akiwa China kule, ndivyo anavyopiga picha za kubana tumbo. Tumbo ni kubwa, lakini anajitahidi sana kulibana ili lionekane ni dogo, lionekane ana tumbo dogo wakati tumbo ni kubwa. Lakini Hamisa hana tumbo kubwa kivile, licha kuwa amezaa watoto wawili, la tumbo lake kidogo ni la wastani, tofauti na jinsi ambavyo Team Zari hawa wanavyomwandama kwelikweli kila kukicha kwamba tumbo lake likubwa, tumbo lake si limekuwaje, tumbo limekaa ovyo. Hapana, mimi namtetea. Unajua sisi ambao kidogo tumepata bahati ya kukutana naye live, tunamjua jinsi alivyo mwanadada Hamisa Mobetto. Amebarikiwa of course, mashallah, yuko vizuri sana. Kwa hiyo Team Zari wanakuambia kwamba huko aliko bana anaishi kwa shida sana kuaminisha watu kwamba ana tumbo flat, lakini hana tumbo flat hilo ambalo linakuwa linapostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Anajitahidi sana kubana tumbo, anajitahidi sana kujiweka kama vile hana tumbo kubwa, kumbe ana kifurushi. Huyu anasema kwamba da, kweli ustaa ni kazi, ustaa ni kazi kweli kweli. Wasa kwamba nimecheka kweli kweli, eti anabana tumbo. Of course ndivyo maisha ya mastaa wetu ambavyo wanaishi. Mara nyingi uhalisia wa picha ambazo unakuwa unaziona kwenye mitandao ya kijamii, walio wengi mastaa walio wengi wanakuwaga hawapo hivyo. Yaani unakuta mtu ana posti picha yuko vizuri, kapendeza, lakini ukikutana naye live basi unamkimbia. Ndio zile stories za kwamba zinatokeaga, umepata peace mtandaoni, mwanamke umemwona mtandaoni yuko vizuri, yuko safi, lakini siku ukipata chance ya kwenda kukutana naye live unamkimbia. Kwa hiyo mara nyingi wanaishaga kukimbiwa kwa sababu uhalisia unakuwa haupo tena. Yaani ulivyomuona kwenye mitandao ya kijamii alafu kaja ukamuona live vinakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana walio wengi wanaishiaga kukimbia na kuondoka, wanaishia kukimbia na kuondoka kabisa, wakisema kama hapana, siwezi kuwa na huyu mwanamke tena, kwa sababu alivyokuwa anaposti picha zake kwenye mitandao ya kijamii na jinsi alivyo live ni tofauti kabisa. Kwa hiyo Team Zari wanaamini kwamba Hamisa ni miongoni mwa wadada ambao wako hivyo. Licha kuwa timu yake, timu Hamisa, wanasema kwamba katika wanawake ambao ukikutana nao live basi unaona kabisa picha haimtendei haki. Ye mwenyewe Hamisa alishawahi kusema kwamba alipokutana na Rick Ross kwa mara ya kwanza kule Dubai, Rick Ross mwenyewe alipagawa akisema kwamba I say, unajua wewe picha hazikutendei haki eh? Yaani zile picha ambazo nilikuwa naziona kwa mitandao ya kijamii, zile video ambazo naziona kwa mitandao ya kijamii, Yani hazikutendei haki kabisa, kwa sababu Rick Ross alishtuka baada ya kumuona mwanadada Hamisa Mobetto ni mrembo kuliko maelezo. Yani ni mwanamke ambaye ni mzuri mpaka mwenyewe Rick Ross akasema kwamba mashallah, hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Alimsifia mara dufu dufu mara mbili mbili, akamwambia kwamba da, hakika zile picha ambazo unazionaga kwenye mitandao ya kijamii na jinsi ulivyo wewe, hapana, wewe ni mzuri sana. Zile picha hazikutendei haki hata kidogo. Unaona jinsi gani wanavyomkubali, lakini Team Zari wenyewe wanakuambia hakuna kitu hapo, yani hapo hamna chochote. Mnajisifia tu, mnajipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini Hamisa sio mzuri, hana chochote, hana cha kutushawishi tumsifie kwamba ni mrembo, hapana. Wasa kwamba nimecheka kweli kweli, yani Hamisa ndo maisha yake haya, ana fake life siku zote, aonekane ni mzuri wakati hana huo uzuri hata kidogo. Anajitahidi sana kuposti picha za namna hiyo ila aonekane ni mrembo wa kuvutia, lakini hizo sifa wala hana hata kidogo. Kwa hiyo hapa nakwambia ndo maisha ya Hamisa Mobetto, si Hamisa tu lakini kama yeye Hamisa anaishi maisha hayo, sio peke yake. Mastaa wengi sana ambao wana fake maisha, mastaa wengi sana ambao wana pretend, wanajifanya kana kwamba ni warembo, kana kwamba ni wazuri kwenye mtandao, lakini kwenye uhalisia kabisa wanakuwa hawapo hivyo. Kwa hiyo si Hamisa peke yake, ni wengi sana ambao wapo katika situation hiyo. Unasema kwamba du, kweli bana mmemchoka Hamisa wangu, yani kwamba ndo anafananishwa na huyo mnyama kwamba anabana tumbo kiasi hiko mpaka mnamfananisha na huyo mnyama. Hapana, kwa kweli mnamkosea, mnamvunjia heshima kipenzi changu Hamisa Mobetto. Huyu hapa ni shabiki wa Hamisa, amejitokeza hapa kwa mashabiki au kwa Team Zari baada ya kuwa wanamshambulia kila siku kila kukicha, wanamshambulia kweli kweli. Kwa hiyo wanaamua kugusia kwamba Hamisa ndo mtu pekee ambaye anakuwa anabana tumbo namna hiyo. Unasema kwamba hakika hakika na bado atafanya yote na mtaumia tu, maana mmeshakuwa watu ambao kila siku nyie mlikuwa mnapenda sana kufanya vitu kama hivyo. Lakini sikaandika nikachanganya mambo hapa ise. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kuna baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.